Kijana Alex ni kijana ambaye namfahamu sana, hata wakati anafanya kazi Barclays benki, na mimi nilikuwa ni mteja pale, namfahamu. Ni kijana, alikuwa ni kijana mpole, msomi, mtulivu. Alikuwa ana shida na mtu, na hata katika stori yake alikuwa na mambo ya magenge magenge ya shari shari. Nafikiri kuingia kwenye mambo ya pombe kupindukia, haya ndio yamesababisha haya yote yametokea.
Kwa jina naitwa Geoffrey Mkonyi, ni jirani na rafiki wa Alex. Kwa kweli Alex tumesikitika kama vijana wa Kwamtei kwa sababu ni kijana yetu tangu anakuwa, tangu anasoma shule ya sekondari ya Dimoshi, tumekuwa tukiishi naye hapa mtaani. Kimsingi alikuwa ni kijana mzuri sana, lakini kama mheshimiwa diwani alivyosema, mambo ya kujiingiza kwenye mambo za pombe za kupindukia nadhani imesababisha umauti wake. Kwa hiyo vijana tu wampende kuaswa kwamba pombe za kupindukia na makundi haya ya ujana mwingi nadhani hana sababu, ndio maana anatusababishia vijana wengi wanapoteza maisha kabla ya umri wao. Kwa hiyo kimsingi tu tungetoa wito kwa vijana waache pombe za kupindukia na yale makundi yasiokuwa na msingi, ili kusudi sasa maisha yao yaweze kuendelea mbele.
Hawa wamesema Lazaro ameanza kufanyaje? Ameanza kunuka. Siku ngapi amekaa kaburini? Siku 4. Imekuwa ni kikwazo kwako. Kwa huyo unayemuona ni mlevi, huyo ambaye unamuona ana mapungufu fulani, imekuwa ni kikwazo kwako kumsaidia na kuamua kuwatenga. Huyo alionekana mfu, akatengwa, akawekwa kaburini. Ndugu zangu, lazima tujihoji na tujiulize, je, muda wa huyu wa mapungufu yake aliyokaa katika mapungufu yake yamekuwa ni kikwazo kwako? Hawa walisema amekaa siku 4. Wako ambao wamekaa katika udhaifu fulani miaka na miaka, wengine hata tukawatenga, tukapenda kukaa mbali nao, hatutaki harufu yao itusogelee. Lazima tujihoji katika safari hii ambayo Bwana alienda huko Bethania, lazima na sisi tujiulize kama huyu Bwana hakujali muda wa udhaifu wa huyo unayemsema, pengine hata tukajumlisha na wengine tukasema pengine amesoma hivi, mtu mzima hivi, mambo mengi tunajumlishia hapo. Mwisho wa siku tunawapaki katika makaburi ya mioyo yetu, makaburi ya akili zetu. Ndugu zangu, huyu Bwana aliyeshuka kwa kina Martha na Mariamu yupo nasi katikati yetu leo, na anakusemeza pia leo katika ile namna yako unavyowachukulia watu. Lazima uende katika mtazamo mpya. Hakuna ambaye hahitaji kufunguliwa. Tunahitaji, ndugu zangu, kila mmoja awe msaada kwa mwingine, kila mmoja awe msaada kwa mwingine. Kwa hivyo ndugu zangu, uwepo wetu mahali hapa ya Alex yamekwisha kutokea. Kazi ni kwetu sisi. Tunapokuwepo hapa, anatukumbusha kwamba ulivyo wewe ndivyo alivyokuwa, na jinsi alivyo hapa ndivyo na wewe jinsi utakavyokuwa. Tuendelee kuombeana neema ya kifo chema.
Mimi naitwa Loi Hassan Chibile, naishi Dodoma. Jumatatu mida ya asubuhi nilipigiwa simu kidogo, nikasikia Salama anasema, mi Salama nimeambiwa nikutaarifu na Vodacom umejishindia bajaji. Mimi sikuamini. Baadaye nikaingia kwenye peji yao Instagram ili tu nithibitishe hivi vitu ni vya kweli au matapeli, maanake mimi hivi vitu siviamini kabisa. Mimi ni mjasiriamali mdogo sana, lakini pamoja na ujasiriamali wangu nimeamua kuweka huduma ya M-Pesa ili mtu anayeweza kuja kununua kitu chochote kama ana keshi aweze kutoa hela kwenye M-Pesa.
Mimi nahudumia wateja wengi, malipo mengi, kununua ruku, kuwanunulia muda wa maongezi, hata kutuma pesa kwenda benki, kuna malipo mengine ya kiserikali unalipa humo. Kwa hiyo mimi nawashauri mawakala wote, wakubwa kwa wadogo, hebu tuwekeze nguvu kubwa kwenye M-Pesa.